Mimi tofauti, akawa anataka kinyume na maumbile.
Bosi huyo.
Bosi huyo, na akaniambia kuwa mke wake asije akajua, na akija kujua nitapotea, hata kwetu sitorudi na nitasahau. Ananitisha yani kwa vitisho vikubwa. Mimi leo nikasema sawa, sababu huko nilipotoka nilipitaga changamoto hizi hizi na kuna nakutana nazo hizi hizi, nikasema haijalishi, haina shida kweli. Sababu mwenyewe ikawa ndo mchezo wake yani kanogewa. Basi akiwa ananitaka mimi ninavyotaka mimi na yeye tofauti. Siku ya siku na mimi nikamlagai. Nikamwambia ukitaka mimi nisiseme, nitakubali kufa liwalo na liwe, navitaka tu vitu vyangu. Ukinipatia vitu vyangu unavyotaka wewe na mimi nitafanya. Akasema basi sawa, haina shida. Kweli siku baba kama aliondoka kiustaarabu tu. Siku inayofuata kweli akaja na vitu vyangu. Kuvichukua vitu vyangu akanipa simu, akanipa na ile pasipoti, nikavihifadhi mimi mwenyewe. Nikasema hapa nitafanya juu chini, lazima nitoroke sababu nishavipata vitu vyangu hivi, hapa haina shida. Sasa mimi nikawa mjinga. Umeona siku nazidi kwenda baba nyumba hivyo hivyo. Mimi tena nikawa nishazoea. Basi mimi nikawa nakubali, akija mimi nakubali hivi na hivi hivi na hivi. Lakini ilifika kipindi mama mwenye nyumba akabidi astuke. Mbona mume wangu ana ukaribu sana na huyu Mtanzania, kuna nini? Kwa hiyo mama mwenye nyumba naye siku hiyo akaniita. Tukiwa wawili tu akaniuliza, je, mbona mume wangu mbona ukaribu sana? Ila kama atakuwa anakutaka au kama ulishakuwa umetembea naye, lazima nitajua. Subiri nifanye mama mwenye nyumba, subiri nifanye upelelezi.
Mama huyo.
Mimi nikamwambia hapana, siwezi kufanya kitu kama hiko, kwa sababu mimi namuona kama tu baba, kama manyanyaso mnianzie nyinyi, lakini sio mimi. Sio nikafanya kitu kama hiko. Akasema sawa, wewe jidanganye tu. Nikamwambia hamna, haina shida. Najiamini hapo. Pindi vitu vyangu nishavipata. Basi mama nyumba akabidi aondoke. Nilivyolala nikajiuliza, au mwenye nyumba issue ameshaanza kuijua au inakuwaje? Nikasema hapa nikae attention, yani kuondoka. Liwalo na liwe. Basi siku tunazidi kwenda, tunazidi kwenda. Mazoea yakawa yanaendelea. Umeona? Sasa siku nikawa nimeona baba mwenye nyumba na mkeo wamekaa wanaongea kama kuna mazungumzo fulani hivi ya chini chini, lakini sikuwafuatilia.
Baba na mama.
Baba na mama. Umeona? Nikajua wenye nyumba mimi sihusiki naye. Nikafanya shughuli zangu kweli, nikawa nimekaa tu ndani. Kweli nilikuwa nakaa kwa sababu tena nisha date na baba mwenye nyumba, kwa amani ilikuwepo. Kidogo nilikuwa naona afadhali, lakini mama mwenye nyumba sasa akaanza kujenga bifu na mimi sasa. Umeona? Kawa ananisema maneno ya kalaa. Unataka anakuja huku anapotea. Haonekani, ukitembea na watoto baba mwenye nyumba au mume au mtu yoyote humu ndani, kwa sababu Watanzania sisi tupo tofauti. Mimi nikasema huko nimekuja tu kufuata kazi, sikufuata mambo hayo. Na mimi sipo hivyo. Akasema wewe haya. Basi kawa naenda siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda. Naona naye na mtoto wa kiume naye akiniona mwenye tu anacheka cheka, lakini nikawa sina time naye.
Mtoto wa kiume.
Sikujua na yeye alikuwa anawaza nini. Lakini nikawa na baba atakuwa ananitaka katika idea yangu na mtoto wa kiume nahisi lazima atakuwa ananitaka tu. Je, hapa nitafanyaje? Au niende katika shirika la Tanzania nikapate tu ambaye ni ushauri labda nini msaada, nirudi kwetu Tanzania ama vipi? Lakini vigezo nikawa sina muda kutoka pale ndani, nikawa naishi tu siku hadi siku manyanyaso na yule mama, yule baba naye akawa ananyanyasa kwa aibu aibu, lakini sio kivile. Lakini siku ya siku naye ikasirika, ananiongelea maneno ya kalaa sana tena sana. Mimi nikawa sina jinsi, nikasema hapa nitafanya mpango tu nitoroke. Kile nilivyokuwa naona yule mtoto wao naye alikuwa ananitaka, yani alikuwa ananitaka 100%, lakini uhakika nilikuwa sina. Lakini minong'ono pale ndani ilizidi. Nikiwa nakula hivi basi akawa ananiambia wewe nenda kale jikoni sasa na sisi. Kwa hiyo nikawa najitenga peke yangu. Wananipa chakula, wengine wananiambia chukua chakula kakae kula, labda wakija wageni, yani wakija wageni pale ndani wananifungia. Kwa sababu si tupo tofauti na wenzetu. Basi mimi nakaa kule ndani mpaka wageni watapoondoka, mimi ndo natoka. Nikawa ni idea yangu nzima nilikuwa napenda tu siku yoyote ile nitoroke. Basi siku nikawa nafanya process za kutoroka pale, lakini nikawa nawaza nitaanzia wapi, nyumba mlango wenyewe hata siujui, umeanzia wapi, umetokea wapi. Pale kamera zipo kila upande. Nikasema baada ya hapo na mtoto naye akawa ananitaka. Mtoto baada ya kumtaka na mimi nikakubali, kwa sababu nikajua huyu nikiwa na huyu mtoto lazima nitapata chance ya kutoroka. Kwa hiyo
Ni huyo ni uliwaza wewe au yeye alikwambia hivyo?
hilo nililiwaza mimi.
Kwa sababu tena hapa nikaona sio tena cha ajabu. Kama ni manyanyaso, ni manyanyaso basi iache tu aendelee hivyo hivyo, itavyokuwa ndio hivyo hivyo. Kweli yule mtoto nikatembea naye, baadaye mimi nikamshauri, bwana mimi nataka siku moja tutoke tukatembee. Akasema sawa. Kweli babake akamwambia nataka nitoke sijui tukanunue nini, tukatoka wote. Mimi
Kwa mtoto pia ilifika tu ukawa unafanya naye pia ni kile.
nilikuwa nafanya naye. Umeona? Na yeye akawa ameniambia sababu kwa ajili ya babake nimetembea naye. Na akaniambia baba asijue. Nikamwambia sawa, baba hizi akajua. Umeona? Kaenda siku tukatoka. Nikaona kumbe geti lao wanafungulia hapa. Wanatoa password yao hivi hivi hivi. Basi yule mtoto akawa ameniamini kwa muda mfupi tu. Kwa tulivyotoka tukawa tumezurura, tumetembea, nikaona sehemu nyingi, nikaona basi haina shida. Tukarudi nyumbani. Basi tukawa yule mtoto na mimi tukawa marafiki japokuwa ni wapenzi. Umeona kwa kama mama yake anaongea kitu cha ajabu, mtoto anamuingilia mama, mama usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Mama anashangaa. Yaani unaamini kwa thamini wa Tanzania, sijui nini, hawa sio hawa mwanangu, wewe endelea na yaani hawa sio. Akasema hapana mama, pia ni binadamu hivyo hivyo kama wewe, tatizo si rangi tu. Hamna, usiniambie habari kama hizo. Nikawa na basi siku inazidi kwenda. Ikafika kipindi sasa mimi ndo nikapata chance, yule mtoto akasema mimi nataka nikusaidie. Nikamuuliza utanisaidiaje? Pesa au mawazo ama nini? Akasema cha msingi mshahara kwa sababu wote wamekugea. Nikamwambia yeye. Akasema sawa, mimi nataka nikutoroshe urudi kwenu. Mama basi akanipa dada za pale ndani kwao. Hapa ndani ukiendelea masiara hapa, wengi sana wakijaga hapa wakiwaga wajeuri wajeuri waga kwao warudi. Basi mama anawanyanyasaga, anawapeleka sehemu sijui wapi sijui. Nikaona mimi nikawa naogopa, nikamwambia sawa. Kweli sikio tukaingia, nikapanga nguo zangu, wale wazee walivyoondoka kweli akaja akanitorosha. Akanipeleka mpaka airport pale, nikaingia kwenye ndege, nikakaa Mungu amenijalia nimerudi Tanzania. Baada ya kurudi hapa, moja kwa moja ni mtu wa kwanza kumtafuta alikuwa rafiki yangu. Lakini nitafuta nilivyofika sikupata bahati ya kumuona Rafiki yangu ambaye nilimwachia mtoto na nilikuwa sinajua.
Rafiki yako?
Basi baada ya kurudi nikawa nimtafuta rafiki yangu, nilipofika pale kwa Mwanza alipokuwa na mama sijapata bahati ya kumpata. Nikamtafuta kama siku mbili hivi, nikapata bahati ya kuonana naye. Alinishangaa sana. Na mimi pia nilimshangaa, hata mwanangu naye pia alikupo naye nilimshangaa. Umeona? Yaani tukakimbiliana kwa huzuni fulani hivi. Basi tubidi tukae chini, nikamuelezea sababu ya kunitoa hapa hadi kwenda huko. Nikamuelezea visa aliyokutana navyo huko. Basi akasema rafiki yangu pole, mimi mwanao nilikuwa namjali sana, nilijua tu kuondoka kwa hapa ni changamoto za maisha. Basi nikamwomba sana rafiki yangu samahani tena sana. Akaniambia mimi nimekusamehe, hapa cha msingi tu ufanye mpango ili uende kwa mama naye ukamuone, yule ni mama yako tu, usikate tamaa. Basi nikamchukua mwanangu. Baada hiyo nikatoka hapa na mwanangu mpaka kule kweli kwa mama. Nikafika pale mama naye alinishangaa, alihisi kama nimekufa.
Mama hapo yuko wapi?
Hapo mamangu ipo Morogoro hapo. Umeona?
Kule kule au sehemu nyingine?
Yaani tuseme ni kijiji kingine. Umeona? Basi mama fika pale alivyoniona tu mamangu alikimbia kwa furaha sana. Umeona? Na huzuni alikuwa anakuja nani wao kabisa anakimbia. Mwanangu fika pale mimi kweli nikamkumbatia mama, mama alilia sana. Akaniambia vipi mwanangu upo? Mimi nikajua umekufa. Akasema nipo. Japokuwa ulinifukuza nyumbani pasipo kujua sababu, lakini mimi nipo na mzima. Huyu ndo mwanawe, huyu ndo mwanangu. Kweli akamnyanyua mtoto mjukuu wake pale, tukarudi nyumbani. Tuka pale mama akatandika mkeka tukakaa, akapika tukala. Akaniambia, "Ha? Baba wa mtoto je yupo?" Alivyoniambia vile nilistuka sana. Nikafikiria mama kwa nini ananiuliza kitu kama hiki? Mimi kwa kumjibu tu haraka haraka nikamwambia yeye yupo.
Ukamwambia hivyo?
Yupo yeye. Nikasema yupo wapi? Nikamwambia yupo tu utamuona. Basi kawa sina budi, nikamwambia mama, mimi nimekuja hapa leo nakuja kuongea ukweli ambayo ulikatalia kila siku nisiongee. Nikamwambia bwana mama, mimi hapa kutoka hapa nyumbani, lakini msababishaji alikuwa baba. Mama akastuka.
Ukamwambia kumwambia ukweli?
Babako vipi? Nikamwambia baba nilikuwa msababishaji. Niambie mwanangu. Mimi nikawa na sita sita. Wewe niambie babako alikufanya nini? Alikunyima kula? Nikasema ah, bwana angeninyima kula. Basi ikabidi niongee ukweli. Nikamwambia mama, ulivyoondoka kwenda kumuuguza bibi, baba siku moja ilikuwa hivi. Nikaelezea vyote vile. Mpaka ifike kipindi yaani nikawa na mimba, mimba ilikuwa ya baba na mtoto ndio huyo hapa.
Kweli baba kutoka ndani alivyoniona mimi, mama akabidi amwangalie kwa jicho la uchungu, mama akasimama. Akampiga kofi baba, akasema, "Ha, mbona unanipiga?" Akasema, ulivyofanya uvijui.
Ukaanza kugombana.
Baba kainama chini.
Ilimchukua muda gani mama kuamini? Hapo hapo pia.
Mama japokuwa yani nilivyomwambia, lakini kuamini kwa hapo ilikuwa shida sana. Lakini akasema mwanangu hapana. Akasema mama, ushahidi wote mimi ninaye. Kama ukitaka tukampime mtoto damu afu uone damu itakuwa ya nani. Na kama sio ya baba mimi nitamlipa. Sababu nishatoka tena huko na hela, mimi nitamlipa. Samani yote
Ulikuja na vijisenti kidogo.
mimi nitamlipa. Akasema mwanangu, kweli umefika kipindi kumnani babako hivyo? Akasema hapana, muulize mwenyewe baba. Kweli baba alikaa kwenye kiti, akawa ameshuka anapiga goti. Kweli mke wangu, nisamee, mimi kweli ndo msababishaji, nilikuwa naleta uongo sijui nini.
Kwa baba akakubali.
Baba akaongea hali halisi yote na mama hapa ndo hapo fungua, akaniambia mwanangu, nilikuficha miaka mingi sana kwa kwamba babako amekufa, ila babako yupo. Ipo.
Kikazuka kitu kingine tena.
Yaani naongea hivi kutokana na unyama aliokufanyia mume wangu, utanisamee mimi kwa kukufukuza bila pasipo kujua ukweli, lakini nakwambia ukweli babako yupo. Nikamuuliza yupo wapi? Akaniambia yupo kijiji fulani, umeona, na anaitwa fulani, na ukitoka hapo unafika sehemu fulani utampata babako. Huyu ni babako akufikia tu, ndio maana na yake akufanyie unyama kama aliyokufanyia, ila nisamee mimi kwa sababu mimi niliokuficha ukweli mzima. Mwanangu, kwa nini hujasema muda mrefu? Mimi nikamwambia hata kama ningesema kipindi hiko usingenielewa. Wewe ulitaka kunifukuza nyumbani bila kuniuliza sababu, kisa nini, lakini ulimfuata baba alipokuambia mimi natembea usiku, lakini mimi niliondoka kwa sababu nisijewagomesha kwenye ndoa yenu. Lakini nimerudi kutoka Mungu amenisaidia. Huyu ni mjukuu wako, lakini huyu pia ni mtoto wako. Akasema yote tisa mwanangu, nitakubali na hali ya maisha iliyokutokea. Basi pale mama akanikaribisha, nikawa naendelea pale maisha kama kawaida. Na rafiki yangu naye nilimshukuru sana, mamangu alimshukuru kwa wakati mgumu niliokuwa naye, lakini naye japokuwa naye alininyanyasa, lakini alinitunzia mtoto wangu mpaka nilipomkuta ipo vizuri, ana afya safi. Basi nikawa naishi naye maisha hivyo hivyo, maisha ya ugumu sana, lakini japokuwa nashukuru Mungu vigezo vyote nilivyopitia, lakini huko nilipotoka, yani katika mwili wangu waliniasili fulani hivi. Kwanza alikuwa anaingilia kinyume cha maumbile kama hivyo, ni kama unajua tena wenzetu Waarabuni. Lakini akakubaliana naye mamangu nikamwambia. Basi baada ya kutoka hapo nikaenda kupanga. Nilivyoenda kupanga maisha yakawa magumu, umeona. Kodi ya mwanzo nilikupa naye, hela ya kula nilikupa naye, lakini ilifika kipindi hela yote ikawa imeisha. Kodi ya nyumba nikawa nadaiwa, natoa tu hadi kwa mwenye nyumba, nitakupa, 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 nitakupa. Ingekuwa kama mwanangu ni mtoto wa kumzaa tu na mwanaume mwingine, angeenda kuishi pale kwa mama yangu. Afu.